Mhubiri ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Watu wengi tumezoea huu mstari. Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo, kwa kila jambo kuna majira yake. Sema kwa kila jambo. Sema tena, kwa kila jambo kuna majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira maana yake nini? Majira maana yake msimu. Chochote Mungu alichokupa kukifanya, chochote Mungu alichokiunganisha na maisha yako, baraka yoyote Mungu aliyoiunganisha na maisha yako ina msimu wake. Ina msimu wake. Kwa hiyo havitokei tu. Havitokei tu. Chochote Mungu alichokiunganisha na maisha yako kina msimu. Hebu sema kina msimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anavyosema kwa kila jambo kuna majira. Kwa hiyo kuna majira ya wewe kuonekana. Kuna majira ya jina lako kutajwa. Kuna majira ya biashara yako kukua. Kuna majira ya ofisi yako kutambulishwa. Kuna majira, inategemea na namna Mungu alivyokutengeneza na alivyokukusudia. Na anaendelea mbele anasema, na wakati wa kila kusudi. Kila mtu anayenisikiliza hapa kuna kusudi la Mungu amelibeba. Hebu sema kuna kusudi la Mungu nimelibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo kusudi limefungwa kwenye majira na wakati. Kwa hiyo vitu havitokei tu. Kusudi ulilolibeba limefungwa kwenye msimu, kwenye misimu. Kwa kama kusudi ulilolibeba lilifungwa kwenye msimu wa kwanza, lilitakiwa kuwa limetimia kwenye msimu wa kwanza. Lakini kama kusudi ulilolibeba limefungwa kwenye msimu wa pili, maanake linatakiwa likatokee kwenye msimu wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema na wakati wa kila kusudi. Hii inamaanisha kitu gani? Wewe ndio unawajibika kufuatilia kwenye ulimwengu wa roho nilichokibeba kinatakiwa kutokea, kinatakiwa kuonekana, kinatakiwa kuzaliwa lini. Kama hakijazaliwa kuanzia Januari mpaka leo, inawezekana au kilizuiwa au ni cha msimu wa pili. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Mambo mangapi? Mambo mawili. Kama hakikuzuiwa ni cha msimu unaokuja. Kama kilizuiwa, maana yake kinatakiwa kurejeshwa kwa maombi, kinatakiwa kurejeshwa kwa nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi. Kusudi nililolibeba ni kusudi la aina gani? Ni kitu gani natamani kukiona kinatokea kwenye maisha yangu? Ni kitu gani natamani kuona kinazaliwa? Ni nini nilitamani kuona kinatokea 2024? Bwana Yesu asifiwe. Bado kinatakiwa kutokea katika jina la Yesu. Hata kama bado hujakiona, kitatokea tu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu kwa nini tunatakiwa kuomba. Kwa nini tunatakiwa kuutafuta uso wa Mungu? Kwa nini? Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi. Mapambano na vita tulizonazo kwenye ulimwengu wa roho, Ibilisi anapambana na wakati wa mtu, anapambana na majira ya mtu. Kwa hiyo majira ya mtu yanaweza yakafutwa. Yaani misimu yako wewe ya kiroho ya mafanikio inaweza ikafanya nini? Ikafutwa, na wewe hauna habari. Unashangaa vitu vyako havioperate vinavyotakiwa kuoperate, kumbe kuna vita kwenye majira yako. Maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira, kuna majira, wakati wa kila kusudi. Kwa hiyo Ibilisi akipambana, hapambani na kila kitu, anaenda kwenye wakati wako, anakwenda kwenye muda wako, anautofautisha muda wako na kusudi ulilo libeba. Akitofautisha namna hiyo, amemaliza, amevuruga hiyo biashara. Kwa unakuta unaendelea tu, unaendelea tu, lakini vitu havitokei, vitu havifanikiwi, vitu haviendi. Na ndio maana lazima sisi tuje kwenye nafasi, kwenye zamu, tuombe nguvu za Mungu juu ya majira tuliyopewa, juu ya muda tuliopewa. Bwana asifiwe.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Nimesema ninatengeneza misingi itakayotusaidia kujua kwa nini tunatakiwa kuomba. Yesu wakati anaingia Yerusalemu, kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 19 ule mstari wa 41, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi kwenye mstari wa 41, anasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia, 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 akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa. Hebu sema, lakini sasa yamefichwa. Kama hilo kusudi lilitakiwa kutimia mwezi wa 7 na haukujua na halikutimia, linaweza kufanya nini? Kufichwa. Likifichwa maana yake umepoteza. Tunaenda sawa? Kama hiyo network, kama hiyo connection ulitakiwa kuipata mwezi wa 6 na likafichwa, hilo kusudi likafichwa, hiyo connection ikafichwa, tafsiri yake ni nini? Umeshapoteza. Yerusalemu kuna vitu alitakiwa kuvifahamu, alitakiwa kuvijua, lakini ule muda wa kuvifahamu na kuvijua ulipofika, kukatokea kitu cha kuzuia. Yerusalemu hakujua, vikafanya nini? Vikafichwa. Na madhara ya vile vitu kufichwa yalikuwa ni makubwa kiasi ambacho yalimtoa Yesu machozi. Ndugu zangu, Yesu hajaonekana akilia maeneo mengi kwenye Biblia. Yaani hivi kumweka Yesu hadharani analia ni maeneo matatu tu. Walimuonyesha analia kwenye kaburi la Lazaro. Sehemu ya pili walimuonyesha analia alipokuwa anaingia Yerusalemu. Sehemu ya tatu ni msalabani. Basi japo maisha yake yalikuwa ni maisha ya kulia, ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kwa hiyo maeneo aliyolia yalikuwa ni maeneo sensitive, yalikuwa ni maeneo yenye mguso. Kwa hiyo mguso mmojawapo unaomtoa Yesu machozi Yerusalemu, kuna vitu ulitakiwa kujua. Maanake nini? Kuna vitu ulitakiwa kuviombea, kuna vitu ulitakiwa kuwajibika navyo. Yerusalemu hukuwajibika navyo. Angalia kinachotokea sasa, vimefichwa kwenye macho yako, vimeondolewa kabisa kwenye mfumo wako, vimeondolewa kabisa kwenye majira yako, vimeondolewa. Kwa hiyo anapolia anasema, anaposema lakini sasa yamefichwa, light ungalijua, light ungaliomba, light ungaliutafuta uso wa Mungu, light ungalijiconnect na ile baraka na ile neema iliyokuweko kwenye majira, iliyokuweko kwenye wakati, lakini sasa yamefichwa. Alafu sasa anaanza kueleza madhara. Anasema kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe. Kwa hiyo kuna vitu vinakuja kutokea vya kimaanguko. Uchumi unakuja unaanguka tu kwa sababu wewe hukujua majira ya kujiliwa. Familia inakuja inaanguka tu kwa sababu hukujua majira ya kujiliwa kwako. Network zako na connection zako zinakuja zinavurugika tu kwa sababu hukujua majira ya kujiliwa kwako. Kwa hiyo Mungu anapoleta msukumo wa kimaombi juu ya msimu unaokuja, maana yake Mungu anataka alichokikusudia kwenye mwaka huu kikatimie kama jinsi alivyokusudia. Na mimi nakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Chochote ambacho Mungu amekikusudia mwaka huu kikazaliwe hivyo hivyo, kikatokee hivyo hivyo. Unisikilize, nitakusaidia. Huu ni mwaka 2024. Mwaka 2024 ni mwaka unaogawanyika. Wataalamu wote wa mifumo ya majira na nyakati wanasema ni mwaka ambao mtu anatakiwa kufanikiwa. Tunaenda sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unatakiwa upewe neema na macho ya kuviona na kuvielewa kwenye msimu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna msimu mwingine unakuja usioujua. Mwaka 2025 ni mwaka usiogawanyika, ni namba isiyoshufwa, ni namba witili. Kuna maombi unatakiwa kuyaomba 2024 kwa ajili ya mwaka 2020 na ngapi? 25. Kuna ufunuo Mungu anatakiwa kukupa leo kwa ajili ya mwaka unaokuja. Kuna sadaka unatakiwa kuzitoa leo kwa ajili ya mwaka unaofanya nini? Unaokuja. Na ndio maana sio kila siku utaona wepesi kwenye kila kitu, lakini katikati ya ugumu wewe utapita salama. Nini kilitokea? Kuna siku Bwana alisema na moyo wako kwa ajili ya majira yanayokuja. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Nimesema nakutengenezea msingi wa mahali ninakotaka tuelekee. Kwa hiyo tunapoomba usije ukafikiri tunafanya kitu cha kupoteza muda. No. Unakoenda unahitaji ufunuo, unahitaji macho ya rohoni, unahitaji masikio ya rohoni, unahitaji upendeleo, unahitaji favor ya kimungu. Nani anayejua mwezi wa 10, wa 11 na wa 12 vimebeba kitu gani? Nani anayejua baraka iliyokusudiwa kwenye maisha yako imezuiwa mwezi gani? Nani anayejua? Bwana asifiwe. Lakini unaposimama kwenye zamu yako na kumwambia Bwana Yesu kwa ajili ya wakati unaokuja. Twende kwenye mifano, twende kwenye mfano wa moja kwa moja. Jina la Yesu libarikiwe sana. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41. Mwanzo sura ile ya 41. Ile sura ya 41. Kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto. Hebu sema Farao akaota ndoto. Sema tena, Farao akaota ndoto. Sasa tunaitazama ndoto ya Farao. Anasema, natazama amesimama kando ya mto, natazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Natazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri. Ng'ombe saba wabaya wakawala wale ng'ombe saba wazuri. Ni mtu anaota ndoto, ni mfalme wa nchi, ni kiongozi wa nchi, ni rais wa nchi, anaota ndoto. Unapoendelea, Biblia inasema basi Farao akaamka, mstari wa 5, akalala akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yaliyomea katika bua moja, makubwa mema, na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada ya hayo. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka. Kumbe ni ndoto tu. Hebu sema kumbe ni ndoto tu. Ndio wengi waga tunaota alafu tukiamka, ndoto tu bana. Ingekuwa kweli. Usiseme ingekuwa kweli. Kwenye ulimwengu wa roho ni kweli. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu unachokiota ambacho hakina uhalisia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kama umeota kitu kibaya, we futa haraka kwa damu ya Yesu. Usiseme kumbe ni ndoto tu. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Kwa sababu ndoto ni mawasiliano, ni communication kati ya ulimwengu wa damu na nyama na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usijifunze kupuuzia ndoto. Usijifunze kupuuzia ndoto. Jifunze kufuatilia ni ndoto positive au negative. Kama ni negative, achilia damu ya Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ndugu ameota ndoto.
Mstari wa 8, maandiko yanaonyesha alipoamka asubuhi amejaa hofu, amejaa fadhaa, amejaa maumivu, kwenye moyo wake hakuna amani, anatafuta nini tafsiri ya hiyo ndoto. Sasa wakaanza kutafuta nani atatafsiri, hakuna wa kutafsiri. Twende ule mstari wa 24. Walipohangaika wakampata kijana anaitwa nani? Yusufu. Ametolewa gerezani, amekuja kwa mheshimiwa Farao. Ule mstari wa 24 Biblia inasema, na hayo masuke. Sasa Farao ndo anajieleza, anamalizia kujieleza kwenye ule mstari wa 24, anasema na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Na hayo masuke saba dhaifu, hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Hebu sema, masuke saba dhaifu yakameza masuke saba mema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hicho kipengele, masuke dhaifu yakameza masuke mema. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Shikilia hapo. Amen. Mstari wa 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemuonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema na miaka saba na yale masuke saba mema ni miaka saba. We mzee, umeona masuke, umeona ng'ombe, sio ng'ombe, sio masuke, ni miaka hiyo. Hiyo ni miaka saba. Hiyo ni miaka saba iko mbele yako. Kwa hiyo anamweleza, anamwambia yale masuke mema ni miaka saba, ndoto ni moja, na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka saba, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa ni miaka saba ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemuonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama, miaka saba ya shibe imekuja katika nchi yote ya Misri. Tazama, miaka saba ya shibe imekuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuja miaka saba ya njaa baada yake. Shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaharibu nchi, na njaa itaharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi, kwa sababu njaa itakayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Bwana asifiwe sana. Mstari unaofuata anasema, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima mwenye, anasema Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, aweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie mstari wa 37. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana asifiwe. Nilikuwa najitahidi nisomesome hiyo mistari ili upate picha kamili au picha halisi ya kitu ninachotamani ukione. Kwa nini tunawajibika kuomba?
Ule mstari wa 24, Farao alipoeleza alisema, na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Maana yake ni? Maana yake nyakati za mtu za baraka zinaweza zikamezwa na nyakati za laana. Furaha iliyoko mbele yako inaweza ikamezwa na huzuni. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho inawezekana. Sio kila mabaya unayoyapitia yalikusudiwa kuwa mabaya. Sio kila uchungu unaopitia ulikusudiwa kuwa uchungu. Sio kila hasara unayoipitia ilikusudiwa kuwa hasara. Sio kila maswali unayoyapitia yalikusudiwa kuwa maswali. Inawezekana hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, ubaya unaweza kumeza wema. Unaweza kumeza wema kabisa. Katika ulimwengu wa roho inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa nini? Wa mwili. Na kitu gani ninachotaka ukione? Ninachotaka ukione ni hiki. Ibilisi anapambana mchana na usiku. Anapambana mchana na usiku kuhakikisha majira yako ya mafanikio hayawi na mafanikio. Kwani Biblia inasemaje? Yesu ndo alitoa mfano. Yule mpanzi alipanda mbegu njema kabisa katika nini? Katika shamba lake. Mbegu zilikuwa nini? Njema. Watu wakafanya nini? Wakalala. Hebu sema wakalala. Sema tena wakalala. Sema tena wakalala. Sema tena wakalala. Adui akafanya nini? Akaja. Adui hawezi akaja akikuta wewe uko macho. Hawezi akapanda kitu cha tofauti akikuta uko, haiwezekani. Lakini kwa sababu alikuta watu wamelala, akaja akapanda kitu tofauti na kile kilichokuwa kimefanya nini? Mungu anajua kinachoenda kutokea kwenye nchi ya Misri. Kwenye nchi ya Misri kuna miaka 7 ya shibe. Hebu sema miaka 7 ya shibe. Ndio maana hata siku moja usije ukajisahau unapoona baadhi ya mambo yako yanafanikiwa, usije ukajisahau. Ukiona baadhi ya biashara zinaenda, usije ukajisahau. Ukiona wale waliokuwa wamekusahau wanakukumbuka, usije ukajisahau. Ukiona network zako zinaenda vizuri, usije ukajisahau, usifanye hilo kosa. Angalia kitu Yusufu anachomwambia Farao, shibe inakuja. Hebu sema shibe inakuja. Bwana asifiwe sana. Alimwambia Farao, shibe inakuja katika nchi. Tazama, miaka 7 ya shibe imekuja katika nchi yote ya Misri. Unaelewa manake? Manake watu kama walikuwa wanavuna mara moja, watavuna mara ngapi? Mara tatu. Wengine watavuna mara mbili. Wengine watavuna vyovyote vile watakavyoweza. Kama watu walikuwa wanapata faida mara moja, watapata faida mara ngapi? Mara tatu. Kama mtu alikuwa na connection moja, atapata connection hata 4. Ndio kitu anachomwambia Farao, shibe imekuja katika nchi. Lakini hiyo shibe haitadumu muda mrefu. Itakuwa na kwa kipindi cha miaka 7. Itakuwa ni kwa kipindi cha miaka 7. Lakini hiyo miaka 7 itakapopita, njaa itakayotokea itakuwa imebeba roho ya uharibifu. Hakuna mtu atakumbuka tena kama aliwahi kuvuna mara ngapi. Hakuna mtu atakumbuka tena kama aliwahi kuwa na pesa benki mpaka ambazo hazina matumizi. Hakuna mtu atakayekumbuka tena kwamba aliwahi kuwa na pesa mpaka za kusomesha watoto nje. Anamwambia Farao, kwa sababu ya jambo linalokuja, kwa sababu ya jambo linalokuja. Tena alimhakikishia akamwambia, Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Kwa hiyo Farao, usije ukafikiri hiki kitu ulichokiota ni chepesi. No, kitatimia. Onyo ninalokupa Farao, ninakushauri kama kiongozi wa nchi, tafuta mtu mwenye akili. Hebu sema mwenye akili. Sema tena mwenye akili. Unisikilize. Watu wote wanaoshughulika na kesho ni watu wenye akili. Wote ni watu wenye akili wanaowaza taishije kesho, mifumo itaendaje, familia itaendaje. Na ndio maana hata Biblia ikasema mtu mwema ndiye ambaye huwa anaacha urithi, sio kila mtu. Maanake ni mtu mwenye akili. Bwana asifiwe sana. Kwa Farao akamwambia tafuta mtu mwenye nini? Mwenye akili, ambaye sio tu akili peke yake, lakini namba mbili awe ni mtu mwenye nini? Mwenye hekima. Awe mwenye hekima. Lakini tatu, roho ya Mungu iwe wapi? Ndani yake. Mambo mangapi? La kwanza, sema akili. Sema tena akili. La pili, hekima. La tatu, the spirit of God, the presence of God, neema ya Mungu, uwepo wa Mungu, utiisho wa kimungu uwe ndani ya huyo mtu. Kwamba Farao utamtoa huyo mtu Kenya, mimi sitaki kujua. Kwamba huyo mtu atapatikana Sudani, mimi sitaki kuelewa. Ila tafuta. Kwa nini? Kwa sababu shibe itakapokuja watu watajisahau. Unajua kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema shibe mwana hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sipajui vizuri. Mwana nini? Mwana malevya. Maanake shibe inafanya nini? Inalewesha. Inalewesha. Shibe inalewesha. Watu wengi sana walio kwenye shibe uwaga wanafikiri itadumu siku zote. Watu wengi walio kwenye amani uwaga wanafikiri amani itakuwepo kila siku. Na ndio maana unaona maandiko yakisema ni nani? Ni nani aliye na utulivu kama yule aliye na amani? Kwa hiyo kuna wakati amani uwaga inatakiwa iondolewe kidogo, ili kidogo mtu ashtuke. Amani tunaitaga wakati mwingine comfort zone. Kuna mtu anakaa kwenye eneo la utulivu kiasi ambacho hawajibiki. Kwa hiyo kunatakiwa kutengenezwe mazingira ya kuvuruga ule utulivu ili huyu mtu afanye nini? Ashtuke. Ili huyu mtu ashtuke. Sasa Yusufu anamuonya Farao, anamwambia hivi, shibe inayokuja itawalevya. Sasa nataka nikuulize swali. Wakati Yusufu anaongea na Farao, kwani walikuwa hawana chakula? Walikuwa nacho. Kwani walikuwa hawana amani? Walikuwa nayo. Kwani walikuwa hawana utulivu? Walikuwa nao. Lakini kuna kitu kinakuja special. Kuna neema inakuja maalum. Lakini hiyo neema inayokuja unahitaji kuwa muangalifu. Na ndio maana hata tunapoomba Mungu akufungulie milango, hata tunapoomba Mungu ashughulike na mambo yako, lazima tukupe pia tahadhari. Maana milango inaweza ikafunguka kwa kiwango ambacho ukajisahau. Halo. Na nimeona sio eneo moja, sio maeneo mawili. Milango ikifunguka watu wanajisahau. Watu wanajisahau. Na ndio maana moto wa madhabahu hautakiwi kuzimika, ili uendelee kwa protect watu muda wote. Kwa hiyo kitu anachoelezwa Farao, anaambiwa shibe imekuja. Hakuna atakayeizuia, imekuja. Hatari ya hii shibe ni moja tu, watu wasijisahau. Kwa hiyo ili watu wasijisahau, tafuta mtu mmoja mwenye nini? Mwenye akili na hekima na roho ya Mungu iwe ndani yake, ambaye yeye kazi yake itakuwa ni kukusanya sehemu ya tano Ya kila kinachovunwa, ya kila kinachopatikana. Kwa sababu njaa inayokuja mbele ni njaa iliyobeba roho ya uharibifu. Yaani hamtakaa mkumbuke kuna siku mmewahi fanya party. Hakutakuwa na kumbukumbu zozote za mema yaliyowahi kutokea. Hivi umeshawahi kukutana na kitu kigumu mpaka ukasahau mambo mazuri yote yaliyowahi kutokea? Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana wakati mwingine ukiwa unamlaumu mtu, hebu kumbuka na mazuri kidogo aliyowahi. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Lakini nataka nikuhakikishie linaweza likatokea baya ukasahau kila jema. Ndio kitu Yusufu anamuonya Farao, anamwambia hii njaa inayokuja itafuta kumbukumbu zote za kwamba mlikuwa mnakula asubuhi, mchana na jioni. Tafuta. Mtakuwa kama vile hamjawahi kula kabisa kwenye maisha yenu. Wale wanaofuatilia njaa iliyowahi kutokea kwenye Biblia, kuna njaa moja imewahi kutokea kwenye Biblia, ilitokea eneo linaitwa Samaria. Ile njaa iliyotokea, Biblia inasema ilikuwa mbaya kiasi ambacho wanawake walianza kufanya zamu za kula watoto. Kwa hiyo wanawake mnakaa mnapiga kula, tunaanza mtoto wa nani? Sasa tunaanza na wakwako. Siku moja mfalme wa Samaria anapita kule mtaani akakuta kesi. Kesi gani? Kesi ya mtoto ambaye ameshaliwa, afu mtoto anayetakiwa kufuata sasa kuliwa, mamake kamficha. Mamake kamficha. Yule mfalme akasema, Mungu wangu, kama hii njaa imefika kwenye level hii, Mungu utuhurumie. Kitu gani Yusufu anachowaambia? Kwa hiyo mnahitaji kuwa waangalifu kwa sababu ya kitu kinachoenda kutokea mbele ya safari. Tafuta mtu mwenye akili. Bwana asifiwe sana. Okay, nini ninachotaka kukusemesha? Kama mema yanaweza kumezwa na mabaya kwenye ulimwengu wa roho, na wewe usiwe na habari, tafsiri yake ni nini? Usimlaumu Mungu kwa mabaya yaliyotokea. Kama haya masuke dhaifu, nini Mungu anachomuonesha Farao? Anamuonyesha Farao masuke dhaifu yakimeza yale mema. Maana yake nini? Maana yake furaha ya mtu inaweza kumezwa kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake nini? Maana yake faida ya mtu inaweza kumezwa kwenye ulimwengu wa roho. Jina la mtu linaweza kumezwa kwenye ulimwengu wa roho. Kibali cha mtu kinaweza kumezwa kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio unakuja unashtuka, Mungu wangu, mbona hiki kitu kimekuwa hivi? Unakuwa frustrated. Kilimezwa, wala sio leo. Kilimezwa muda mrefu uliopita. Nini ninachotaka uone? Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tunamwambia Mungu, kama kuna kitu chochote cha baraka ambacho umekikusudia msimu wa pili wa mwaka huu, kisimezwe na madhabahu za giza katika jina la Yesu. Kama kuna roho yoyote ya uovu imejipanga, kwa nini? Kwa sababu alimweleza Farao, alimwambia umeota hiki kitu mara mbili, hiki kitu ni halisi, hiki kitu ni cha kweli. Tumezungukwa na kundi kubwa la mashahidi, lakini pia tumezungukwa na watu wabaya. Hiyo usisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, nguvu zinazotenda kazi ni mbili tu: nguvu ya Mungu aliye hai na nguvu ya ufalme wa giza. Nguvu ngapi? Nguvu mbili. Sisi tumeitwa watendakazi pamoja na nani? Na Kristo. Tunakwenda sawa? Hebu msalimie mtendakazi pamoja na Kristo. Mwambie wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo. Mwambie tena wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo. Mwambie tunakutegemea ofisini kila siku. Alafu niulizie swali, mara ngapi hujaingia ofisini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa kuwa wewe ni sio mimi nimesema, Biblia ndio imesema. Tunaenda sawa? Kwamba sisi ni watendakazi pamoja na nani? Maana yake nini? Maana yake tunatakiwa kuwa na taarifa zote za ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona Biblia ikisema Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Tunaenda sawa?
Unatakiwa kuwa na taarifa zote za ulimwengu wa roho, unatakiwa kujua kinachoendelea, unatakiwa kujua namna ya kujishughulisha nacho. Wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo. Haya, tuache wewe mtendakazi pamoja na Kristo. Kama jinsi kulivyo na watendakazi pamoja na Kristo, ndivyo jinsi kulivyo na watendakazi pamoja na nani? Mbona usemi kwa sauti? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo jinsi kulivyo na watendakazi pamoja na nani? Ni ofisi mbili tu katika ulimwengu wa roho zinazofanya kazi. Hatuna ofisi ya tatu. Ni ofisi ya watendakazi pamoja na Kristo na ofisi ya watendakazi pamoja na Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahati mbaya sana, hii Biblia ninayoisoma inasema hivi: hao wana wa giza wamekuwa welevu sana kuliko wana wa nuru. Tafsiri yake ni nini? Wana commitments, wanawajibika, wanahangaika, wanatafuta, wanaomba, wanatoa sadaka kuliko wana wa nini? Tafsiri yake ni nini? Ofisi ya ufalme wa giza inafanya kazi masaa 24. Ofisi ya watendakazi pamoja na Kristo inafanya kazi masaa mangapi? Mangapi? Wewe jibu yoyote unayojua wewe. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hapo kila jibu ni sahihi. Hapo kila jibu ni sahihi. Lakini Biblia inasema hivi, wale wana wa giza wamekuwa welevu. Kwenye ufalme wa giza wanajishughulisha na kitu kinaitwa wakati ujao. Wanahangaika nao kupita maelezo. Ndio maana Farao alipoota ndoto aliita nani? Anasema hivi, nami nikawaambia hao waganga. Sema waganga. Sema tena waganga. Wala hakuna aliyefanya nini? Alionionyesha. Lakini ukisoma huku nyuma, maandiko yanasema hivi, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadisia waganga wenye hekima. Ukisoma mahali pengine, wachawi, wasihiri ndio watu waliomzunguka wanaotakiwa kumweleza kuhusu kesho. Lakini hiyo kesho Mungu alikuwa ameifunga na ameizuia ili itoke kwenye ofisi yake. Ofisi ya ufalme wa giza ingempa Farao majibu, utukufu ungeenda kwa ufalme wa nani? Wa giza. Ilibidi azuie ile ofisi ya ufalme wa giza, apeleke majibu kwenye ofisi ya ufalme wake. Wewe ni ofisi ya ufalme wa Mungu. Bwana akakupe wewe majibu katika jina la Yesu. Akakusaidia kuielewa kesho katika jina la Yesu. Akakusaidia kusimama kwenye nafasi katika jina la Yesu. Wewe ndio ukaone, wewe ndio ukasikie, wewe ndio ukawe na kujua kitu cha kufanya. Kwa tunapoenda mbele za uso wa Mungu kuomba, maana yake ni nini? Maana yake Mungu, kuna miezi iko mbele yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii miezi imebeba baraka. Hii miezi imebeba kustawi. Hii miezi imebeba kuchanua. Hii miezi imebeba kuongezeka. Hii miezi hatutaki taarifa za mauti. Hatutaki taarifa za hasara. Hatutaki taarifa za mabaya. Hatutaki taarifa za mahangaiko. Ni miezi iko wapi? Iko mbele. Kwa nini Yusufu anasema tafuta mtu, tafuta mtu, tafuta mtu? Maana yake kama hatokei mtu atakayewajibika kwa ajili ya msimu unaofanya nini? Unaokuja, kile kile kilichoonekana kinaenda kutokea. Sijui kama tunaenda sawa, watu wa Mungu. Kilichoonekana ni nini? Kilichomtesa Farao ni nini? Masuke dhaifu. Masuke dhaifu yakameza masuke mema. Ugonjwa ukameza uzima. Hasara ikameza faida. Utulivu ukamezwa na misukosuko. Ninakataa mema yako kumezwa katika jina la Yesu.
Ninakataa uzima wako kumezwa na mauti katika jina la Yesu. Ninakataa biashara yako kumezwa na watu wabaya katika jina la Yesu. Huo uovu usimeze baraka iliyokusudiwa kwenye maisha yako. Lakini lazima apatikane mtu mwenye nini? Halo, jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo anamwambia Farao, uamuzi ni wa kwako. Uamuzi ni wa kwako. Ukiamua kuacha unaweza kuacha. Lakini lazima apatikane mtu mwenye akili, mwenye hekima, ambaye nguvu, roho wa Mungu yuko wapi? Yuko ndani yake. Asimame kwenye nini? Kwenye nafasi, kuhakikisha mabaya yaliyokusudiwa hayaendi kumeza mema, kuhakikisha hiyo mauti iliyotengenezwa na wachawi haiendi kumeza uzima. Lazima atokee mtu, lazima atokee mtu atakayesimama kwenye zamu yake kuhakikisha afya za hao watoto haziendi kuvurugwa. Huyo mtu lazima atokee. Huyo mtu hajatokea, mzee, ulichokiota ni cha kweli, ni halisi, kimehakikiwa. Maamuzi ni ya Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na sisi kwa sababu hatutaki mabaya, hatutaki uovu, hatutaki uharibifu, huko mbele ya safari tutasimama kwenye zamu zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wanaosema tutasimama kwenye zamu zetu,